Hatumalizi mimi na wewe hatumalizi.
Mimi ndio yule mganga niliyekausha maji mto Mara, mto ukakauka. Utaona kijana.
Eti mganga, mganga feki huyo.
Mke wangu, unajua siamini kabisa, nilikuwa najua yule mganga anaweza kutusaidia mke wangu. Kumbe ana mambo ya ajabu kiasi hicho. Alafu mke wangu yule jamaa mimi nimemuelewa si. Yaani nimemuelewa sana alichokisema pale. Au wewe unasemaje?
Yaani mume wangu, mimi naona wazi kabisa twende kwa Mwamposa. Hatuwezi kuishi muda wote huu bila kuwa na mtoto mume wangu.
Sawa, lakini mke wangu kwa Mwamposa kule wewe una imani nako? Kwa kweli.
Mimi nina imani napo, Mungu anaponya unajua.
Ni kweli, lakini sasa mke wangu, basi tujaribu huko, hakuna shida. Si jamaa mwenyewe kachelewa, si yuko wapi?
Sasa kama nilivyowaambia, sawa? Hapa ni mpango mzima kwenda kwa Mwamposa. Tumeelewana? Mwamposa ndiye anatoa mafuta ya upako, sawa? Kuhusu hili jambo la mkeo kuto kuzaa, yani litakuwa limeshaisha.
Lakini ndugu yangu, unachokisema una uhakika nacho? Maana mimi kabisa nimeshachoka, nimetembea kwa waganga, hospitali nimeenda, lakini matumaini ya kupata mtoto hakuna. Mimi nishajichokea kwa mpaka nakata tamaa kabisa kupata mtoto.
Mume wangu, umeenda kwa waganga, umeenda kwa Mwamposa? Ulienda kwa Mwamposa?
Ona sasa.
Basi basi, haina shida basi.
Ili tuongee zaidi, sawa? Ili tuongee zaidi, tusiwe na maneno mengi sana, sawa? Sasa hivi kajua unakaona aka kamechoma sana na nimekimbia sana kakona sikia kana. Hebu fanya kitu kimoja, nenda umeona?
Kanapita pita. Afe msukuma ndugu yangu la mambo mengi.
Sasa fanya kitu hiki.
Sawa.
Sasa wewe nenda katuletee kinywaji na wewe na mimi na huyu mimi huyu na wewe, sawa? Twende tu ukalete kinywaji, nenda. Utatukuta hapa sasa hivi tu.
Sasa wewe unatumia kinywaji gani?
Wewe nenda kalete kinywaji.
Sasa mke wangu kwa makini basi sawa, msubiri usiondoke hapa mpaka nirudi.
Haya.
Baba.
Nakuja sasa hivi.
Baba una wivu?
Sio na wivu mke wangu huyo, ujue ndugu yangu nampenda.
Kameliwa wako. Kameliwa. Sasa sikiliza nikwambie, sawa? Tusiwe na maneno mengi. Sawa? Hivi kweli ni serious wewe mwanamke ulivyo mrembo mzuri, kweli wewe uzai kweli?
Yaani ni mambo tu ya kuacha. Huwezi kuamini mwaka wa 3 sasa naishi na mume wangu hata kichefuchefu.
Cho bebe kweli? Sasa mimi nataka nikusaidie, nikupe dawa hii moja tu. Mimi nina mke wangu ana watoto hawa wangapi?
Wawili.
Wawili. Alafu kingine, kipindi nasoma primary nishawahi kuambiwa mimi nimempa mwanamke wa watu ujauzito. Sawa? Kwa hiyo mayai yangu yapo karibu. Achana na vijana wa mjini wanaokaangia chips hawa. Sawa? Kwa hiyo cha kufanya hiyo tiba kwangu mimi ninayo.
Nasema kweli?
Wewe hata sasa hivi twende uone. Siku hizi kichefuchefu.
Hey. Yaani Msukuma wewe una mambo mengi.
Ah, bana, mimi nakwambia ukweli.
Unaweza?
Ah, wewe tena usinitamanishe. Hebu kale kajamaa kasije kakaja. Hebu nipe nani simu yako nikuwekee namba. Halafu uje unitafute twende huko sasa nikupeleke chimbo. Halafu nikakupe huyo. Yaani nikupe mtoto tu. Hawa matapo hawa.
Ukiwa Mswahili?
Hamna, sasa mimi Mswahili wapi? Utakuja uone. Wewe. Hii simu likubwa hivi alafu baby mimba wewe. Wacha utani. 06 ngapi? Sasa umeiona? Kwa hiyo sasa ukinipigia tu utakuta jina nakuja Zuzu Master, nta mimi mwenyewe. Sawa?
Haya.
Kwa hiyo sasa tumsubiri hii kale kanakuja. Njoo jamaa njoo. Katoka na washa. Hii bebe.
Si bwana, poleni bwana, nimechelewa kidogo kurudi, si unajua tena kidogo kaduka kako mbali. Ndugu yangu. Sasa ndugu yangu unataka hii au unataka ipi hapo?
Ile pale.
Iko wapi hii?
Ile.
Ah, hii.
Hii.
Ndugu yangu mbona unanichanganya sikuelewi. Ah, mke wangu unataka ipi?
Ah, mimi nataka hii.
Mimi najua unapenda ipo panchi sana.
Sasa twendeni.
Basi tunywe basi tugonge chazi kidogo hapa kwanza afu tuondoke. Au mnasemaje?
Mimi unataka kuniletea mambo ya kizungu hapa. Hebu twende bana. Twendeni. Nataka kuniletea mambo ya wewe.
Msukuma bwana.
Wewe kweli nimekumbuka. Sawa. Hivi kwani kuna ulazima wa kwenda leo kwa Mwamposa?
Ndugu yangu, hapo unavyotuona sisi tuna shida na mtoto sana. Kama inawezekana kwa Mwamposa, twende hata sasa hivi.
Ah, hamna bana. Mimi nimeshairisha.
Sasa ndugu yangu sikuelewi tena.
Sasa fanya kitu kimoja, sawa? Hapa ngoja kwanza mimi niende nyumbani. Na nyinyi muende nyumbani kwenu. Halafu kingine sasa tutatafutana.
Sasa ndugu yangu mimi nitakupataje wakati namba yako hata simu sina?
Sasa wewe, soko na nanilio unapita pita na kuonaka.
Achana masuala ya kupita ndugu yangu, jua jambo hili la muhimu. Mke wangu nipe simu yako tuchukue namba.
Wewe, ngoja kwanza. Haya mambo ni ya wanaume. Kwani unampa mwanamke?
Basi ndugu yangu, basi niandikie humu hivi, niandikie humu.
Sawa. Hapa sasa. Wewe baba mzima unatumia kazi mka hivi?
Ah, ndugu yangu ndio maisha bana, andika namba ya simu.
Haya, ngoja niandike baba. Ndio hii. Jina usisahau. Na Zuzu Master.
Jina ni Save nani? Ah, Zuzu Master. Basi ndio mimi nitakutafuta. Sawa?
Haya.
Haya bana.
Wewe.
Sasa sisi tunaenda hivi au wewe unaelekea wapi sasa?
Wewe, kwani mimi niko na nyinyi? Mimi siko na nyinyi.
Twende mke wangu.
Mimi naenda zangu.
Huyu mwanamke mbona hapokei simu? Kwani ndugu yangu nje inaenda wapi kabisa hivi?
Nje inaenda kutokea mjini pale.
Inaenda kutokea mjini?
Yeah.
Basi mwanamke wangu aliniambia naelekea maeneo haya, basi naomba tuende hivi baba, labda naweza kukutana naye. Maana nampigia simu hapa hapokei.
Da, sawa. Lakini tumeshaelewana nauli lakini.
Haina shida kaka, yaani wewe gharama yote ile mimi nitalipa, haina shida. Twende twende.
Unavyojipepea kama kweli.
Kwa hiyo kumbe nilichofanya hapo sio jambo.
Yaani ulivyokuwa unajiproud msukuma wewe. Ulivyokuwa unajipandisha juu nikajua nimepata mwanaume wa maana. Dakika moja kama kuku.
Wewe, sasa ile ilikuwa ni ya mbegu. Na mtoto hataki fujo, mwisho akose akili.
Alokuambia mimi nataka mtoto nani? Mimi nataka starehe babu. Alokuwa nataka mtoto ni mume wangu. Upo.
Kumbe ungeniambia kwamba unataka starehe. Basi ungeniambia kwamba wewe unakuja kwa ajili ya starehe. Basi au fanya kitu kimoja. Sawa? Tuandae siku ili nije nikuonjeshe varangati langu sasa, nikuonjeshe wewe uone.
Yaani niandae siku mimi kwa kuijia upuuzi wako. Ovyo.
Wewe ndio kwanza wewe. Ila kweli na mimi yaani nimeshindikana. Yaani nimepaka kama naweka mafuta tu. Wewe nani mke wangu? Hebu nisubiri. Wewe sasa wewe kidogo tu unaanza mambo mengine sasa. Wewe sasa hii. Sasa unaenda wapi?
Wewe naomba unikome. Usinizoee.
Mke wangu unatoka wapi huko? Nakuuliza unatoka wapi huku? Nakupigia simu upatikani. Kwanza umeniaga asubuhi unaenda kwa shangazi. Huku ndio kwa shangazi huku.
Mume wangu.
Huyu ni mke wako?
Huyu ni mke wangu, si ndio nampigia simu apokee simu? Mke wangu nakuuliza umetoka wapi huku? Wewe Zuzu, njoo hapa msukuma njoo.
Njoo hapa. Tena wewe nilikuwa na haja na wewe.
Njoo hapa. Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Wewe. Tulia hapa.
Subiri kwanza. Mke wangu naomba niambie unatoka wapi huku na huku ni wapi? Sina kuuliza. Kwanza huku ni wapi?
Hapa ni guest. Hii ni guest.
Mke wangu unatoka guest?
Hii ni guest.
Mume wangu hapana, yaani huyu amenilazimisha.
Amekulazimishaje? Si mtu mzima kabisa wewe?
Wewe uongo, sio guest humu.
Wewe sikiliza nikwambie tena, wewe nina hasira na wewe, uliniharibia kwa mtaalamu, wewe
Kanisani.
Mke wangu, sasa nakwambia hivi, yaani umeakanyaga.
nina hasira.
Yaani mimi mnote nahangaika kukutafuta, kumbe umekuja guest na uzuzu. Sasa nakwambiaje? Utaniona mimi leo ni nani?
Wewe sijakulazimisha mimi.
Blaza, afu hili halina akili hili. Anatembea na mtu halina akili.
Huyu jamaa ni taila eh?
Taira! Hamna akili humu.
Sasa sikiza nikwambie, sawa? Wewe usijifanye wewe unajua kutembea na wake za watu.
Wewe nivute.
Sikiza nikwambie ndugu yangu, huyu jamaa tunamchukua tunapeleka kwa mganga, sawa?
Wewe hebu kuja hapa kwanza. Njoo hapa.
Hem, tulia kwanza.
Sasa mbona mnataka kuniua sasa? Wewe shemeji, ongea naye shemeji. Ongea naye.
Alafu unajua sikiza nikwambie usijizime data ujue mke wangu huyu. Ah, mke wangu natoka naye guest ili uweje kwanza yani. Huyu jamaa tunamchukua tunapeleka kwa mganga. Oh, naomba uende nyumbani.
Blaza, kichwa chako hakina akili, si ndio?
Tangulia nyumbani basi. Oa, pandisha jamaa kwenye pikipiki.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Subiri tukuonyeshe, subiri tukuonyeshe.
Oa, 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 kaa kwenye pikipiki
Kaa hapo.
Wewe unanipeleka wapi?
yako.
Unanipeleka wapi sasa?
Kalisha huko, kalisha huko.
Wewe.
Kalisha huko.
Unanipeleka wapi?
Tulia hapo.
Wewe.
Wewe unatembea na mke wa mtu unajifanya oa.
Unanipeleka wapi?
Kabisa. Oa, twende twende.
Naye hapo.
Leo nakwambia. Tulia basi, tulia kwanza, tulia basi, tulia. Nini? Tulia basi. Oa, kelele basi. Nini?
Shuka.
Shuka, shuka. Shuka. Unaleta mambo ya ajabu. Oa, mshike wewe vizuri wewe. Ni sana huyo. Oa, hebu
Sikia. Sasa nyinyi mbona mnaninyanyasa kijinsia eh?
tunakunyanyasa kijinsia, si ndio?
Hii nchi ni ya demokrasia. Msininyanyase bana, msininyanyase.
Sasa sikiliza nikwambie, yaani hivi hiyo ya demokrasia, hiyo ya demokrasia. Leo utakubali kwanza ukae kimya, usitusumbue. Twende, twende.
Kwanza demokrasia inaingiliana nini na kuiba mke wa mtu?
Kwanza huyu jamaa amenikera sana, anatembea na mke wangu afu anajifanya msukumo, wewe unataka nikupeleke kwa mabosi.
Kwanza mlete. Nilijua huyu ni mjinga sana huyu.
Kaa chini. Kaa chini, kaa chini. Oa, kwanza mganga nini?
Mganga nisaidie, wataniua. Mganga nisaidie, wataniua hawa.
Kaa chini.
Acha tukuue kabisa.
Nilijua tu.
Oa, kaa kule, kaa naye kule, kaa kule. Oa, sogea huko, sogea.
Kwa hiyo sasa
Oa, kaa vizuri, unakaa kama hapo nyumbani kwako hapo. Shambani.
Sikiliza. Kwanza kashakosea masharti. Unaingia kilingeni na mmevaa viatu. Vua viatu.
mganga.
Tulia.
Jamani, marehemu mama, mimi nateseka.
Tulia huko, unateseka nini?
Mganga, hakuna kuchelewesha. Huyu jamaa mimi kanifika hapa natamani hata nimuue kabisa huyu jamaa huyu. Sasa sikiza nikwambie mganga, sawa? Hakuna kuchelewa. Huyu jamaa kama inawezekana mgeuze chula awe anaruka ruka.
Mganga.
Sasa nisikilize. Huyu kwa mizimu ya Mweru ni kazi ndogo sana.
Basi fanya hivyo kama inawezekana mganga.
Mimi mwenyewe alikuwa ameshanikela. Mimi alishaniharibia kwa wateja wangu wote. Huyu adhabu yake mimi sehemu zake za siri nazigeuza kuwa za mwanamke.
Hapo ndo penyewe mganga hapo.
Mganga.
Hapo ndo umesema hapo.
Jamani mimi.
Sasa huyu jamaa mimi kishanikela mganga. Yaani kama inawezekana wewe maliza kazi hii.
Sasa nisikilize, hiyo ni kazi ndogo. Ngoja niingie ndani nikachukue dawa.
Wewe kachukua mzigo, haina shida, tutakusubiri hapa. Sasa nakwambiaje? Leo utasema na mpaka useme. Wewe si bingwa kutembea na wake za watu. Leo tutakuonyesha leo.
Sasa naomba kwanza unisikilize, sawa? Hivi mganga sawa kaenda, kafata. Yaani kati ya mimi, wewe na huyu, kwa hiyo nani inamhusu?
Ile dawa mganga amefuata. Wewe ndio unageuka sehemu zako za siri kwa za kike. Alafu mimi ndio nalipiza kisasi kwa mke wangu. Wewe si mke wangu si mtamu. Eh? Umempeka kwa Mwamposa, sasa mimi nakupeka kwa Mwampusa, utajua hujui. Wewe ngoja mganga aje afanye ya kwake hapo.
Baba wana hasira hawa.
Kalubende, mwana wa Mwelo, naomba kafanye kazi yako.
Sasa
Sasa hapa hatimaye kazi inaenda kumalizika.
Yaani mganga wewe maliza, ukimaliza tu mimi naanza naye.
Sasa naenda kumaliza kazi yangu.
Tulia tu, unaenda wapi?
Kaluwende mwana Malova, mizimu ya Mwelu, naomba fanya kazi yako.
Anafurahisha huyu. Sasa blaza, mbona wewe ucheki?
Kaluwende mwana Malova, mizimu ya Mwelu, fanya kazi yako. Kaluwende mwana.
Anapiga hadi raha. Ewe.
Ngoja akupe raha zaidi sasa.
Kaluwende mwana Malova.
Haipo. Wewe. Sasa mbona haipo? Hebu ngoja kwanza, subirieni. Subiria. Subirieni kwanza.
Mganga, una uhakika tayari kazi imeisha?
Kwisha.
Hasa mbona hata hajanyoa? Sasa subirini niwaambie. Sasa sikilizeni niwaambie, sawa? Ninacho dodi. Ninacho dodi. Nishike huku. Nishike huku. Nishike hapa. Nishike huku. Huyu simpi, huyu nitampa. Au na wewe nikupe? Ila mimi sifanyaki na waganga.
Hivi mganga, unamuelewa huyu?
Huyu ni Zuzu.
Ila sasa akajaniambia masharti, naitumiaje? Mimi nitakojoaje?
Utachuchumaa.
Kumbe. Kwa hiyo sasa mimi nikifanya napata raha?
Hautafanya, utafanywa.
Raha nitapata?
Utapata raha.
Hapo sawa.
Sasa mganga, tumeshamaliza kazi. Basi kama tayari mimi niondoke naye nikafanya ya kwangu.
Hayo ni makubaliano yenu.
Basi sasa mganga, kama atanipa kahela, acha burudani iendelee.
Vipi? Hivyo mwanamke, kwa hujaniona? Yaani nimetoka kote kule mpaka nafika hapa nyumbani hujaniona, si ndio? Au dharau?
Haya basi, karibu mume wangu.
Sina shida na karibu yako. Yaani nimetoka kule kote mpaka nafika hapa nyumbani, hata karibu hamna. Sasa hivi karibu mume wangu. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Kiukweli mke wangu umenifanya kitu kibaya sana. Hivi kweli wewe, mimi na wewe kuongozana mpaka kwa mganga, tumefika kule kwa mganga kumeshindikana, nimekutana na yule msukuma yule. Siku ile nimetuma vijuisi vya shilingi 1000 hizi. Nikaita vijuisi, kumbe nilivyoacha mkama na jambo lenu. Umeenda kunichiti mimi, kunizalilisha. Umeona kwamba mimi siwezi kupa mtoto, umeenda kutafuta mtoto kwa ule Zuzu, si ndio? Sasa nakwambiaje? Nilichomfanya mwenzio huyu anakijua tu. Yaani sasa kuanzia leo wewe na yeye hakuna utofauti wowote ule.
Utofauti?
Eh.
Utofauti gani unaozungumzia?
Sasa sikiliza, wewe mtafute huyo Zuzu, mwambie akuonyeshe kwamba ni kitu gani ambacho wewe na yeye ambacho hamtofautiani. Kamwangalie. Si ulienda kupa mtamu anakusifia kwamba unajua kukatika, unajua kuburudika, mama burudani. Sawa? Wewe siku hizi umekuwa Azam TV burudani kwa wote. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Usipoangalia atakuwa mke mwenzio huko ndani. Mimi nipo ndani.
Ningekuwa kwetu, kwetu ni nyumbani, ningemlilia mama. Mama ni mama. Jamani, wimbo unanikumbusha mbali mimi.
Acha nimpikie mume wangu wali leo enjoy.
Oh, kumbe nimefikia pazuri eh?
Karibu.
Nimeshakaribia. Ehe.
Karibu.
Shoga yangu umeniponza. Yaani yule mume wako yule na rafiki yake. Sio ameenda kwa mganga ameniloga mimi.
Kwanza shoga yangu pole. Maana taarifa zako nishazipata siku nyingi. Lakini shoga yangu amekusaidia. Maana hata kitandani ulikuwa hujiwezi. Au wewe huoni kama amekusaidia?
Kama kweli.
Sio, lakini ni kweli, ni kweli.
Kweli.
Makubwa haya. Haya, niambie mambo mengine vipi?
Shoga yangu. Nakuona kama umechakaa chakaa hivi kichwani. Kwani kuna nini? Nani wewe? Kama michicha iliyokaushwa na lati.
Sasa shoga yangu unanisifia au unanichamba?
Nataka leo nikupendezeshe. Sawa? Usuke. Mwanamke upendeze.
Haya, nisuke. Ngoja nifuatie kiti.
Hapo sasa.
Haya, shoga yangu kiti.
Sawa. Sasa nakusuka mpechua au nini?
Ngoja nimimine kwanza mchele wangu. Maana hakuwa kama anatoa.
Kwanza sasa nakusuka design gani?
Sasa hapa sijui utanisukaje maana hapa
Kenge sasa. Kona anzia suka. Ila unifungulie waka nakuta sana nywele.
Unajua?
Najua. Unasikia shoga yangu? Yaani mimi nataka uwe somo yangu.
Zuzu na mambo wewe.
Chuve.
Yaani ghafla umekuwa kama mwanamke kweli. Hatari. Haya, mimi nipo tu shoga yangu, hata usiwazi. Mambo yote yatakuwa poa.
Kama ndio hivyo. Mwenye napenda. Mimi napenda sana. Yaani hapa siwezi kuachana na wewe. Ushoga wetu tadumu. Mwaka dawa.
Walijua wamekukomoa.
Ah, wewe. Nakomolewa hivi. Hii haijawahi.
Karibu mume wangu.
Wewe unajichekesha nini? Yaani umeona haitoshi, sasa umeamua kuja mpaka nyumbani kwangu, si ndio? Hivi wewe unatafuta nini? Au unatafuta roho yangu? Lakini mke wangu, hivi huyu jamaa amekupa nini? Siku ile nimekuta kule guest, leo tena mpaka nyumbani kwangu alafu unasukana.
Mume wangu, hebu punguza kwanza pressure. Sasa wewe kwani una shida gani?
Sikiza nikwambie mke wangu, sawa? Wala nini kwa mke? Yuko ondoke basi tukaribu sasa hivi. Huyu jamaa sina akili timamu kweli.
Hivyo mume wangu una shida gani? Mbona unaogopa sana wewe?
Ah, wewe mimi ndio la shida, si ndio?
Kaka wa watu shamharibu, lakini bado namuonea wivu.
Sasa sikiza nikwambie. Yaani jamaa anakuja mpaka nyumbani kwangu tena kajiamini kabisa mnasukana mnacheka. Leo zuzu wako si ndo mwanamke mwenzio, si ndo hawala yako mimi sijui. Yaani mnasukana, mbona mimi sio kushika, hujui kama nakupenda kiasi gani? Sasa sikiza nikwambie, kama yule unampenda na mmezoeana, nataka nimuongeze mke wa pili hapo, mnasikilizana kusuka na kuchambua mchele hapo.
Yamekuwa hayo.
Si unapenda?
Haya basi yameisha, karibu.
Yanaisha nini? Afu mwanamke wewe ni kela kela sana wewe.
Karibu. Jamani. Karibu kae kiti hapa.
Ni kwanza sky bwana.